Wananiita Ali hapa, bondia kwenye bombo, kipenda zaidi unaweza kuniita mtoto mwenye sauti ya tende kabisa, pwani na viunga vyake. Na leo show yetu inajulikana kama Love Wendesday, na tunaweza kujadiliana kuhusiana na masuala mazima ya mapenzi hapa, mpenzi msikilizaji, ndiposa tukaweza kuita show yetu leo Love Wendesday, na vibao ambavyo utaweza kwenda kukudondoshea hewani, bila kumsahau DJ Jembe kama Jembe, ni vibao kuhusiana na masuala mazima haya ya mapenzi. Na mada yetu leo pia itahusiana na masuala yote haya ya mapenzi, kuhusiana na vipi ni Love Wendesday. Na kibao kinachokwenda hewani sasa hivi ni chake Stamina hapa. Stamina anakuambia nini? Anasema nini Stamina? Anasema kwamba asiwaze kabisa mara pote pale alipo. Utaweza kumsikia Stamina hapa aliyomkumba katika ile ndoa yake ambayo aliweza kuifunga na mwanadada fulani pale Bongo. Inaweza kuiongea iliyomsibu kabisa hapa kwenye ile mahusiano yake. Kumbuka kwamba mada yetu ya leo ni kuhusiana na masuala mazima ya mapenzi. Na ni swala hili zito sana kwenye jamii yetu. Watu wengi wameweza kukumbana nayo, lakini imeweza kuwekwa katika kaburi la sahau, sijui ni kwa nini, lakini leo tutaweza kujadiliana mimi na wewe shabiki yangu mahali popote pale unaponifuatilia. Bila kusahau ni kwamba unaweza kutumia ujumbe mfupi kwenye anwani yetu ama nambari yetu. Vile vile pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tuweze kujua ni maoni yako ni yapi, na pia hata kama unayo story kuhusiana na rafiki ama wewe mwenyewe binafsi na swala zima hili la mapenzi, pia unaweza kutupigia tukaweza kunong'onezana na kujua ni vipi tunaweza kupata suluhisho la kuweza kusaidiana. Ndiposa tupo hapa leo kwenye Love Wendesday. Kibao chake Asiwaze Stamina ndicho kinachotufungulia show yetu leo.
Kama ni pete nisharudisha kwa sonara, tayari nishavuta mpunga, nimerudisha nusu hasara. Kabla kuingia ndoani anakuwa kondoo usiyemjua, ila ukimweka ndani, yani anakuachia mabua. Marafiki, mashemeji ndo wanafiki nakwambia, anaweza kufanya ulewe bila hata kukupa bia. Sasa ile suti na michango na wale ndugu na kile kiapo.
Tunaweza kumsikia hapa Stamina. Tunaweza kumsikia hapa Stamina akiweza kujutia ni kwa nini aliweza kupiga kile kiapo cha kufunga fungate na yule mpenzi wake. Yote ni kwamba anajutia, ndiposa akiweza kuandika kibao hichi na kwenda kwa producer kwenda kukidondosha. Yeye aliweza kwenda kutolea machungu yake kwenye kibao. Na wewe je, shabiki unanisikiliza pale nje, endapo basi nakukumba, tunaweza tu kukuomba uweze kufunguka kwa yote yule wa karibu, ama pia vile vile unaweza kutufuatilia, unaweza kututumia jumbe ama kutupigia na kuweza kutueleza ile kusibu. Nasi basi kama kuna njia ya kuweza kukusaidia kupata uponyaji, bi maana kwamba mapenzi yameweza kuwakumba wengi, wengi wakaweza kupatwa na msongamano wa mawazo kupelekea kujiua, kupatwa na ile stress na masuala mengine ambayo yanaweza kuifanya familia ikawa na uchungu kabisa.
Sehemu za siri. Akisikia nimekufa mwambieni asilie sana, aite rafiki wa fulani wachome nyama, mtazikwa na ndugu rafiki na mafans kibao, mkimwona msibani tafufuka mzabe vibao. Unaweza kumpakia mkongo mkeo na usimfikishe, alafu anayempakia mkorogo ndo akamfanya amridhishe. Ndoa ndoana naibisha, niulize mimi nishakuwa na mahusiano ambao sijui anahusiana na nini na ile keki.
Anasema hapa Stamina, anasema kwamba usiweze kujihusisha kwenye mahusiano ambayo tayari uliweza kujua yatofika mahali. Fanya maamuzi yako, Ya kina na kuangalia, je, pale mahala ambapo unaenda kujiingiza unaweza kwenda kujiingiza mahala palipo sawa ama ni vipi? Kwani maamuzi yako mabaya yanaweza kuwaingiza takriban watu wengi kwenye msiba ama kwenye matatizo ama msongamano wa mawazo. Ikumbuke kwamba labda asiyekupenda ni mmoja, lakini wengi wanakupenda. Hivyo basi shabiki mahala pote pale unapotufuatilia, tunaomba uweze kutusikiza na kutusikiza kwa makini, kwani swala la mapenzi limekuwa swala tatanishi sana kwenye jamii. Tumeona wengi wakiweza kuchanganyikiwa na akili, wengi wakiweza kupoteza maisha. Ni swala ambalo linaumiza wengi vichwa kabisa. Hivyo basi, endapo tunaweza kukupa msaada tukakufikisha kwa yule daktari ama kwa kuweza kukupeleka kwa yule kansela ambaye anaweza kusaidia kuhusiana na masuala ya mawazo, basi tunaweza kukuomba uweze kutufikia kupitia nambari zetu, kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tuweze kukusaidia uweze kupata uponyaji kuhusiana na masuala haya yanayokumba ama kukumba kuhusiana na masuala mazima ya mapenzi. Kibao chake hichi Stamina kiliweza kutuanzia show yetu ya leo julikana kama Love Wednesday. Hapa ananiita Ali Bondia kwenye bomba, vile vile niko naye DJ Jembe kama Jembe kuhakikisha kwamba unatupata loud and clear mara pote pale unapotufuatilia. Nami nikiweza kwenda kupata tama la maji basi kibao chetu cha pili kinatoka kwake Nandy. Ukumbuke kwamba kibao hichi kimeweza kudondoka tu masaa mawili yaliyopita. Ndio kiposa basi naweza kukidondosha leo kwenye show yetu Love Wednesday. Na pia tutaweza kukijadili kuhusiana na iliweza kumsibu kwenye kibao hichi huyu African Princess ajulikana kama Nandy. Anasema kwamba hawezi tena rudia makosa aliyoyafanya.
Naona kama dunia imesimama, nimebeba kichwani, kumbe kuachwa inauma zaidi. Tena nazidi umia nikilalama, machozi yanatiririka, kumbe kuachwa inauma zaidi. Umeniumbua, bora niseme, kiapo nilichokula bora nikiteme, mapenzi shikamoo, sirudi tena.
Ikumbuke kwamba basi wananiita Ali Bondia kwenye bomba, ukipenda zaidi unaweza kuniita mtoto mwenye sauti atende pwani na viunga vyake kabisa. Bila kusahau niko naye DJ Jembe kama Jembe. Kipindi basi bila kusahau ni Love Wednesday. Kibao kilicho hewani basi ni Siwezi kutoka kwake African Princess Nandy. Basi DJ Jembe kama Jembe hapa. Ni masaa mawili tu Nandy ameweza kukidondosha kibao hichi kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi nimeweza kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ule Nandy. Na nimeweza kuona madada wengi hapa wanaweza kudondosha hisia zao kuhusiana na kibao hichi. Inaweza kumsikia mwingine hapa akisema kwamba iliweza kuwa kwenye mahusiano takriban miaka 9 sasa hivi, lakini uhusiano lake iliweza kuja kuvunjika baada ya kufunga ile pete, kupata ile kuvishana pete ya uchumba, ndugu yangu. Takriban mwaka mmoja tu hivi sasa na ile mahusiano yakiweza kuvunjika. Na tukiweza kusonga mbele basi tunaweza kuona mwingine akisema kwamba aliweza kuvunjika moyo baada ya kuambiwa na yule mchumba wake kwamba alitaka kusafiri kwenda mahali kikazi, lakini kumbe zile pesa ambazo aliweza kumsaidia mpenzi wake yule aliweza kwenda kumwonga mwanamke. Ni masuala ambayo yanaweza kutokea katika jamii hapa. Kibao chake Nandy kimeweza kuzua hisia nyingi hapa kwa kina dada na kina kaka, na wengi wanaweza kufunguka kuhusiana na masaibu waliweza kuyapata kwenye swala ile la mapenzi.
Enendapo basi shabiki mara pote pale unapotufuatilia, unaweza kukumbwa na swala zima hili la msongamano wa mawazo kupitia mapenzi. Tunaweza kuomba kwamba uweze kutumia ujumbe zako ama kuweza kutupigia ama kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tujue ni vipi tunaweza kusaidia. Kwani sasa hivi watu wengi wameweza kuchanganyikiwa, kupoteza maisha na kuweza kujitenga kabisa na familia na watu wa karibu, kulingana ni kwamba ameweza kusongwa na msongamano wa mawazo, na kitu kinachosababisha ni swala zima la mapenzi. Hatuweza kukupa usaidizi wa moja kwa moja, lakini tunaweza tu kukuunganisha na wale wataalamu wa masuala ya kuweza kujihusisha na masuala yale, wataalamu wa masuala ya kuweza kutafuta suluhisho la msongamano wa mawazo. Tukiweza kupitia page yake Nandy hapa. Na DJ Jembe kama Jembe, wengi wanaotoa malalamishi hapa ni kina dada, sijui ni kwa nini. Lakini inaonekana kina dada anakumbwa sana masaibu ya mapenzi hapa. Tunaweza kuombea dua kwa Jala Jalali kwamba yaweze kuwapungukia hapa. Kuna mmoja anasema ako na boyfriend wake lakini ni mwaka wa 4 unaenda na watano. Lakini mpenzi wake huyu ana wivu sana. Mpaka inampelekea sasa hivi yeye anashindwa kuzuia zile hisia za kwamba sijui ni kwamba amwamini ama ni vipi. Inapelekea mpaka lile uhusiano lao linakuwa kwenye hali ya hatihati. Kwani kijana ameongeza gubu pale. Inasema kwamba inaweza kumpelekea mpaka na yeye aweze kusema hawezi kama Nandy vile. Nikumbuke kwamba Nandy siku za hivi karibuni aliweza kufunga ile ndoa na mpenzi wake wa zamani hapo Billnass. Sasa hatujui bibi hapa ndani ya studio Ali, sauti ya tende bondia kwenye bomba, na DJ wangu Jembe kama Jembe, hatujui kwamba Nandy ameweza kuachana ama kutalakiana na mpenzi wake ama ni vipi, ndipo akaweza kutoa kibao hiki ama ni vipi. Kwani tukiweza kufuatilia wasanii wetu hawa, nyimbo zao nyingi hizi zinaendana kabisa na mahusiano yao ya ukweli.
Nimebeba kichwani, kumbe kuachwa inauma zaidi.
Yep. Inajulikana kama Love Wendesday. Kibao chake African Princess Nandy. Inajulikana kama Siwezi.
Mapenzi shikamoo, sirudii tena.
Tukiweza kuangalia katika mitandao yetu ya kijamii, zile jumbe zinazidi kumiminika hapa. DJ Jembe kama Jembe. Ni siku maalum na ni siku inayogusa watu wengi sana ino Love Wendesday. Kwani swala la mapenzi ni swala ambalo linaanza kuabutu katika jamii hapa. Tukiweza kutazama mitandao yetu ya kijamii, inaweza kumwona Suleiman hapa anasema kuwa yaliyomsibu yeye anajua ni yeye na Mungu wake, lakini tunakupa pole sana Suleiman. Anasema kwamba yanayonisibu mimi ndugu yangu yamenitesa sana hapa. Lakini namwomba Jala Jalali aweze kunisaidia kuweza kuepukana na swala hili la mapenzi. Usife moyo ndugu yangu Suleiman, kwani labda aliyekutoka akuweza kukufana, utakayempata basi atakuwa ni wako wa milele. Kwani wanasema Waswahili kwamba mlalamishi wa mapenzi siku zote hakimu ni yeye mwenyewe.
Hivyo basi usiweze kufanya maamuzi ambayo yataweza kuipelekea familia, watu wako karibu na wale wanaokuenzi basi kuweza kujutia kupitia swala zima ile la mapenzi. Wananijua, wanatambua kama Ali bondia kwenye bomba. Vile vile unaweza kuniita mtoto mwenye sauti atende pwani na viunga vyake. Kwenye studio niko naye DJ Jembe kama Jembe, kuhakikisha kwamba unatupata mahala popote pale ulipo kwa kutupa midundo husika kabisa. Na show yetu ya leo inajulikana kama Love Wendesday, kibao chake Nandy African Princess ndiyo kipo hewani hapa. Anasema hawezi Nandy.